Good morning, good afternoon, and good evening, wherever you're watching.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni, watu wa Mungu popote kule mnakoangalia.
First of all, I would love to thank Mrs. Juliet Hamilton and Rushuli TV.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu, napenda kumshukuru Mrs. Juliet Rushuli and Rushuli TV.
I would love to read from the book of Judges, chapter 14, verse 1.
Tutasoma kitabu cha Waamuzi 14 mstari wa kwanza.
And Samson went down to Timnath and saw a young woman, a Philistine woman there.
Biblia inasema Samsoni akateremkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti wa Wafilisti.
He went back and told his father and his mother,
Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake akasema,
I have seen a young woman, Timnath, a Philistine woman in Timnath. Now get her for me as a wife.
nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe.
Let us stop there for a minute. This is what the story behind the Samson, where he had said to his family, I'm looking for a wife.
Hii ndio story ambayo Samsoni alikuwa anawaambia familia yake kwamba anatafuta mke,
For he had gone to a place called Timnath.
kwa sababu alikwenda kwenye sehemu inaitwa Timna.
Let me give you a bit of background so that you would understand it.
Acha nikupe historia.
Samson has found a woman,
Samson alipata mwanamke,
but the Philistines has overpowered the Israelites.
lakini nyakati zile Wafilisti waliiteka nchi ya Waisraeli.
So for the father and the mother to take this news,
Kwa baba yake na mama yake kuzichukua hizi taarifa
it's not as easy as we think.
haikuwa rahisi kama tunavyofikiria.
It's like this: how can you marry someone who has taken over not your land, not your family, not your business, but your country?
Unawezaje kumuoa mtu ambaye hajachukua tu ardhi yako, sio familia yako, sio biashara yako, lakini nchi yako pia,
And you are controlling what is happening in the country.
na wewe unasimamia vyote vinavyotokea katika nchi.
So for the father and the mother, it's not as easy to hear such as we think,
Kwa hiyo kwa mama yake na baba yake haikuwa rahisi kusikia vitu hivyo kama tunavyofikiria,
because they have taken over the family,
kwa sababu wameichukua familia yao, nchi yao.
the country. And Samson is telling that I want to go and marry her.
Na Samsoni anawaambia nataka kwenda kumuoa mwanamke yule.
Have you ever had a situation in your life
Umewahi kukutana na situation
that in as much as you are a priest or a Christian,
ya kwamba hata kama wewe ni Mkristo na mtumishi wa Mungu,
you just take 5 liters of alcohol and you drink it that same day, or you prefer to take poison and to drink it and you say you rather die?
utachukua tu lita 5 za pombe unywe siku hiyo, au uchukue sumu alafu useme kwamba unakunywa na ufe?
This is exactly the situation.
Hii ndio kitu kinachotokea hapa katika kitabu cha Waamuzi.
Verse number 3.
Mstari wa 3 unasema,
But his father and mother said to him, can't you find a young woman amongst the relatives or among any of our people?
ndipo baba yake na mama yake wakamwambia,
Must you not go to the uncircumcised Philistine for a wife?
je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote hata uende kumwona mwanamke kwa Wafilisti wasiotahiriwa?
This is a story where the father and the mother are being shocked.
Hii ndio story ambayo baba na mama wanashangazwa.
You can be in the same situation we are talking about today,
Unaweza ukawa kwenye changamoto kama hii
where you are wondering yourself,
ambapo unashangaa,
how is this situation is going to end?
inawezekanaje hili tatizo likaisha?
How is this situation is going to disappear?
Inawezekanaje hili tatizo likapotea?
How is this situation going to come to a level?
Inawezekanaje hili tatizo likapata ufumbuzi?
You might be the father and the mother today.
Unaweza ukawa katika situation ya baba na mama yake Samsoni.
Verse number 4.
Biblia inasema katika mstari wa 4,
Now his father and mother
lakini baba yake na mama yake
did not know that it was the Lord's doing.
lakini hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana,
For the Lord who wanted the Philistine to provide an opportunity and for confrontation at that time that the Philistine were ruling Israel.
maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakitawala Waisraeli.
Let's stop there.
Hebu tuachie hapo kwanza kwa dakika.
for just a minute. There's something that I want to show you here.
Nataka kukuonyesha kitu.
There are situations in life that you might continue to say, fire come out.
Kuna nyakati katika maisha ambayo unaweza ukasema uendelee kuuzima moto,
Every demon come out in my life.
kila pepo litoke.
Some situation and some circumstances, they are from God.
Kuna nyakati zingine zinatokea kwa Mungu.
The Bible says, and the Lord had found an occasion.
Biblia inasema na Mungu akapata wakati,
The Lord had found a way out.
Mungu akapata njia,
And he had to use Samson.
akamtumia Samsoni.
Let me explain who Samson is.
Ngoja nikuelezee Samsoni ni nani.
Samson is just like me, with a skinny like me.
Samsoni ni kama mimi na wewe, ambaye ana ngozi kama ya kwetu,
Samson is not as big
sio mkubwa kama tunavyomdhania,
like Arnold Schwarzenegger.
kama Arnold Schwarzenegger.
He's not as a muscular person.
Sio mtu wa mazoezi,
He is a thin person.
ni mtu mwembamba.
And that the Lord had found an opportunity through him.
Na Mungu akapata nafasi ya kumtumia katika maisha.
Sometimes in life, God can change bad situation to good situations.
Kwa wakati mwingine Mungu anaweza akabadili historia mbaya kuwa historia nzuri.
Let's go on verse number 5.
Twende kwenye mstari wa 5.
Samson went down to Timnath, and his father and mother came to the vineyard of Timnath. And suddenly a lion came rolling to him.
Biblia inasema ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakamteremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama mwana simba akamngurumia.
Let's stop there again.
Tuachilie hapo kwanza.
So here is a situation that is happening right now.
Hichi ndicho nilichokuwa nawaambia kinatokea.
This situation is a situation of life and death.
Hichi ni kitu cha uzima na uhai.
There are some other situations where you will be facing life and death.
Kuna nyakati zingine utapitia changamoto na uzima.
You receive a letter that is from the doctor
Unapokea barua kutoka kwa daktari
that is telling you you have 4 days to live.
kwamba una siku 4 za kuishi.
You receive a letter that you are needed at the courts.
Utapokea barua kutoka mahakamani kwamba unahitajika.
You receive a letter that is coming from the bank.
Utapokea barua kutoka benki kwamba unahitajika.
You will receive a letter that is coming from the place that you don't want to hear from.
Utapokea barua kutoka sehemu ambazo hukuzitarajia.
A life and a death situation.
Ni situation ya uzima na mauti.
This is the same situation that he is facing.
Hii ndio situation ambayo Samsoni anapitia.
Samson is facing a life and a death situation.
Samsoni anapitia situation ya uzima na mauti.
The bicep and the strongness of a lion can kill you within a matter of minutes.
Nguvu ya simba inaweza ikakuua ndani ya dakika chache.
And it could kill any man.
Inaweza ikamuua mtu yoyote.
And Samson is facing this.
Samsoni ndicho anachopitia.
The lion is saying,
Simba anasema
it's either you will kill me or I will kill you.
labda uniue mimi au nikuue wewe.
And Samson is saying, it's either you will kill me
Na Samsoni anasema ni labda uniue mimi au nikuue wewe.
or I will kill you. It's the same with the situation that you might be facing today.
Ni sawa sawa na changamoto unayopitia sasa hivi.
The situation might be saying this:
Changamoto inaweza ikasema
it's either you will kill me
ni labda nikuue mimi au uniue wewe.
or I will kill you. For just a minute, I want you to clap hands for Samira. Now she's doing very well. Wherever you're watching, in the name of Jesus.
Amen.
The lion is saying, it's either you will kill me
Simba anasema ni labda uniue mimi
or I will kill you.
au nikuue wewe.
It's a tug of war as we are speaking.
Ni uwanja wa vita.
Let's go on verse number 6.
Biblia inasema katika mstari wa 6,
And the Spirit of the Lord came powerfully on him, and he tore the lion apart with his bare hands, and as he might have torn a young goat.
Biblia inasema roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini akawaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya.
Wherever you're watching, I want to pray for you right now.
Popote pale ulipo unapotazama, naomba nikuombee.
Holy Spirit, come upon their lives right now.
Roho Mtakatifu waajilie juu yao
Whatever situation they are facing, in the name of Jesus Christ, let it Be leveled in the name of Jesus.
chochote kile unachopitia katika jina la Yesu. ikasawazishwe kwa jina la Yesu.
I speak life in their business.
Ninatamka uzima katika biashara, ninatamka uzima katika kazi, katika jina la Yesu.
I speak life in their career. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name.
In the mighty name of Jesus.
I want to show you this.
Nataka nikuonyeshe kitu.
While he is facing a life and a death situation, the Bible is saying the Spirit of the Lord came upon him.
Wakati anapitia changamoto ya uzima na mauti, Biblia inasema na roho ya Mungu ikawa juu yake,
And he killed the lion just like he's killing a goat.
akamuua simba kama anamuua mwanambuzi.
Whatever situation that you have been facing, may the Holy Spirit come upon you in your life in the name of Jesus.
Chochote kile unachopitia leo, Roho Mtakatifu akujilie juu yako,
That situation you have been facing, may it be leveled in the name of Jesus.
na hiyo changamoto unayopitia ikasawazishwe kwa jina la Yesu.
There's something that I want you to capture here.
Kuna kitu nataka ufuatane nami.
The Bible is saying, for he had nothing in his hands.
Biblia inasema kwa kuwa hakuwa na chochote mikononi mwake.
When the Spirit of the Lord comes upon you,
Biblia inasema Roho wa Mungu anapokujilia juu yako,
even when the connections that you have
hata ile mahusiano uliyokuwa nayo hayatafanya kazi.
will not work for you, with the amount of money you have will not work for you.
Zile pesa ulizokuwa nazo hazitafanya kazi.
The car that you have will not work for you.
Yale magari uliyokuwa nayo hayatafanya kazi.
The house that you have will not work for you.
Zile nyumba ulizokuwa nazo hazitafanya kazi.
When the Lord has given you the Spirit of the Lord
Mungu anapokuachilia roho yake juu yako, juu ya maisha yako,
over your life, no matter how bad the situation is, it means that he is now taking over that situation.
haijalishi unapitia nini, yeye anayachukua maisha yako na kuyafanyia kazi na kuyasawazisha.
Here we read that he took over the situation
Hapa tunasoma kwamba alichukua ile situation,
by giving him the Spirit of the Lord
akamjilia juu yake roho wa Mungu, akawa na uwezo wa kumuua simba ambayo alitakiwa amuue yeye.
and killing the lion that was supposed to kill him. So the situation that you are facing today,
Kwa maana hiyo situation unayopitia leo
it might look like it wants to kill you,
inawezekana ikaonekana kama inataka kukushambulia wewe, but ninakuombea haitakuua katika jina la Yesu.
but I pray for you today, it will not kill you in the name of Jesus. We continue with the story.
Tunaendelea mbele.
Then eventually Samson went to Timnath.
Samsoni akaenda kwa Timna.
And then we read on verse number 9.
Biblia inasema katika mstari wa 9,
And he scooped some honey into his hands
akatoa asali mikononi mwake.
in the carcass of the lion, and he went a long way. And when he came to his father and mother, he gave some to them, and they ate. And he did not tell them what had scooped from the honey and of the lion's carcass.
Biblia inasema akatoa asali mikononi mwake akaenda mbele, huku akila alipokuwa akienenda, akawafikiria babaye na mamaye akawapa, nao wakala, lakini hakuwaambia ya kuwa amejitwaa hiyo asali katika mzoga wa simba.
When he was going to Timnath,
Alipokuwa anakwenda kwa Timna,
he had nothing in his hands.
hakuwa na chochote mikononi mwake.
But when the Holy Spirit came upon his life,
Lakini Roho wa Mungu alipomjilia juu ya maisha yake,
he went to see this woman.
alikwenda kumuona Timna.
On his way back, he heard the bees buzzing.
Alipokuwa anarudi nyumbani, akasikia nyuki wanapiga kelele.
And he sees that there's honey in that carcass of the lion that he had killed.
Akaona kuna asali.
And he took that honey and went to give to his family.
Akachukua ile asali, akaenda akawapa familia yake.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
You might be facing a situation
Yawezekana unapitia changamoto
and all the connections you have are not working.
na connection zote ulizokuwa nazo hazifanyi kazi,
And all the money that you have is not working.
na pesa zote ulizonazo hazifanyi kazi,
And all the cars and the houses you have are not working.
na magari na nyumba zote ulizonazo hazifanyi kazi,
And you have been trying to get hold of some people that you have, but it's not working.
na umejaribu kuwatafuta watu wa kukusaidia lakini haifanyi kazi.
Ask for the Spirit of the Lord to intervene.
Mwambie Mungu roho wake aingilie kati,
Because when the Spirit of the Lord intervened in Samson's situation,
kwa sababu roho wa Mungu anapoingilia kati,
he had nothing in his hands.
hakuwa na chochote mikononi mwake.
He had nothing in his hands.
Hakuwa na chochote mikononi mwake.
He had no job in his hands.
Hakuwa na kazi.
You might be that one person that I'm speaking to.
Unaweza ukawa kama Samsoni.
You might be that person that I'm speaking to today.
Unaweza ukawa kama Samsoni leo hii, hauna kazi,
You have no job. You have no wife.
hauna mke, hauna mume, hauna mtoto, hauna nyumba,
You have no husband. You have no child. You have no house. You have nothing that you will say.
hauna chochote ambacho unaweza kukiuza.
Wait upon when the Spirit of God comes upon you.
Msubirie Roho wa Mungu aje juu yako.
Everything that you have been crying for,
Chochote ulichokuwa unakililia,
I'm telling you good news today.
ninakwambia leo habari nzuri.
I am here to speak to you today.
Niko hapa kuongea na wewe.
You might be in empty hands today, but when the Spirit of the Lord comes upon you,
Unaweza ukawa na mikono mitupu leo, lakini Roho wa Mungu atakapokujilia juu yako,
you will come back today and you will say, I have something in my hands.
utarudi na kusema kwamba una kitu mikononi mwako.
God is in the process today of changing people who are nothing to something.
Mungu anafanya kazi leo ya kubadilisha watu waliokuwa hawana vitu kuwa na vitu.
God is in the process today
Leo Mungu yupo kwenye nafasi ya kubadilisha watu,
of changing anti-marriage to marriages.
ya kuwafanya watu ambao hawajaolewa waolewe.
God is changing the situation today of being cursed to be blessed.
Mungu anabadilisha situation leo ya waliolaaniwa kuwa waliobarikiwa.
God is in the process today of changing sickness to your healing.
Mungu yupo kwenye nafasi yake leo ya kubadilisha ugonjwa kuwa uzima.
God is changing situations today.
Mungu yupo kwenye nafasi leo kubadilisha
Whatever that you have been facing, every mountain
chochote ulichokuwa unakipitia, mlima wowote uliokuwa unaupitia unakwenda kusawazishwa kwa jina la Yesu.
is being leveled in the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
You will have something when you receive Him.
Katika jina la Yesu utapokuwa na vitu unavipokea.
He is in the process right now.
Yupo katika mchakato.
Faith comes by hearing and hearing the word of God.
Imani ipo katika kusikia na kusikia neno la Mungu.
As I'm speaking this word of God in your life today, wherever you are watching, open your heart today.
Napoongea na sasa hivi na wewe, popote unapotazama, fungua moyo wako.
I speak this word of God in your life.
Ninaongea hili neno la Mungu katika maisha yako.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You are the royal priesthood, a peculiar nation.
Wewe
You are a child of God.
ni mtoto wa Mungu.
Wherever you are watching, the Bible says, be fruitful and multiply.
Popote unapotazama, Biblia inasema ukazae na kuongezeka.
You might be facing a dry season.
Unaweza ukapitia kipindi cha kiangazi.
I speak to that dry season
Ninaongea na kipindi hicho cha kiangazi katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. May it be filled in the name of Jesus.
Vikajazwe kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
Watch this as I'm about to close.
Angalia hii inavyokwenda kufunga.
His hands were empty,
Mikono yake ilikuwa mitupu,
but he came back with honey.
lakini akarudi na asali.
And we all know that honey is sweet.
Na wote tunajua ya kwamba asali ni tamu.
Your life may be bitter,
Maisha yako yanaweza kawa machungu sasa,
but as I speak the word of God in your life,
lakini ninapoongea neno la Mungu katika maisha yako leo hii, maisha yako yabadilike na kuwa matamu katika jina la Yesu.
may it be sweet like honey. This week, may you be sweet like honey.
Maisha yako yakawe matamu kwa jina la Yesu.
May your business be sweet like honey.
Biashara yako ikawe tamu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
This is something that he was going.
Haya ni maisha ambayo
He had empty, empty hands.
Samson alikuwa na mikono mitupu.
This is what God is looking for.
Hichi ndio kitu Mungu anatafuta.
You know, people, they call you empty.
Watu wanakuona hauna kitu.
They call you you have nothing.
Watu wanakuita kwamba hauna chochote.
Because people, what they don't know, they call names.
Ni kwa sababu watu hawajui.
Hear it from me.
Sikia kutoka kwangu.
If you have nothing, they will give you names.
Kama hauna chochote, watakupa majina.
But if they know you, they will still talk about you.
Lakini kama wanakujua, bado watakuongelea.
People talk even when a child is born.
Watu wanaongea hata wakati mtoto anazaliwa, bado wanaongea.
They still talk. When the child is still running, they will say, when is the time when he's going to sit?
Wakati mtoto bado anakimbia, lini ataanza kukaa?
When the child has sit, they will say, why is it that he's not running?
Anapokuwa amefika hatua ya kukaa, lini ataanza kukimbia?
People, they always talk.
Watu bado wanaongea.
What they don't know, they give names.
Ambacho hawakijui wanakupa majina.
If you have nothing in your hands today, they will give you names.
Kama hauna chochote mikononi mwako leo, watakupa majina.
Wait until the Holy Spirit comes upon you.
Subiri mpaka Roho wa Mungu akujilie juu yako.
And when the Holy Spirit comes upon you,
Na Roho wa Mungu atakapokujilia juu yako, atakubadilisha.
He will transform you. This is why the Bible says,
Hii ndivyo Biblia inasema.
do not be transformed do not be conformed by the world, but be transformed by the renewal of the world.
Usienende na misingi ya dunia, lakini ubadilishwe na neno la Mungu.
What is simply saying, your transformation comes from God.
Biblia inasema kubadilika kwako kunakuja kwa neno la Mungu.
So you might be someone who has nothing,
Unawezekana ukawa ni mtu ambaye hauna chochote leo, lakini niko hapo kukwambia
but I am here to tell you, when the Holy Spirit comes upon you, those empty hands we will receive from the Lord.
Roho wa Mungu anapokujilia juu yako, hiyo mikono mitupu itapokea kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Are you hearing from me?
Unanisikia?
Let us read the book of Romans chapter 12,
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi,
verse 1. Verse 2, sorry.
Warumi 4.
Verse 2.
Okay.
I'll read from here. Do not be conformed to this age, but be transformed by the renewal of your mind, so that you may discern what is good and pleasing and perfect will of God. My God, do not be conformed to this age. Another revelation, it says, do not be conformed to the patterns of this world. Do not be conformed to the patterns of this world. Have you found it?
Warumi?
Romans chapter 12, verse 2.
Okay.
Romans chapter 12, verse 2. You can read it for us from the book of, you can read it in Swahili.
Okay. Okay, Biblia inasema katika Warumi 12 mstari wa 2,
Romans chapter 12.
wala msiufatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
When the Holy Spirit comes upon your life, you will be transformed.
Roho wa Mungu anapokuwa juu yako, utabadilishwa, utabadilika.
He will change you. What you have been facing will be changed for the better of your life.
Chochote ulichokuwa unapitia kitabadilishwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
What you have been crying from will be changed for the better of your life.
Chochote ulichokuwa unalilia kitabadilishwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu na maisha yako.
Right now, God is in the process of changing that child who has been addicted on drugs.
Mungu yupo kwenye mchakato sasa hivi kwenye kumbadilisha yule mtoto ambaye ameharibikiwa na kupitia madawa.
He is in the process today of changing that daughter who is in the process of stealing, killing, and destruction.
Yupo kwenye mchakato wa kumbadilisha yule mtoto wako, yule ambaye yupo kwenye tabia ya kuiba na kuharibu na kuangamiza.
He is in the process today to be changing situations in your home.
Yupo kwenye mchakato kubadilisha changamoto zako nyumbani kwako.
For the Bible says that the sleep of the righteous is sweet. The sleep of the righteous is sweet. When one is sleeping, the Bible is saying that that sleep is sweet.
Okay.
That's what the Bible says. So you might be one who is dreaming of snakes running after you.
Inawezekana wewe ni mtu ambaye unaota nyoka wanakukimbiza.
Wait until when the Holy Spirit comes upon your life.
Subiri mpaka Roho wa Mungu akujilie juu yako.
You will sleep like a baby.
Utalala kama mtoto.
Some of us will sleep like a tractor. We'll be snoring because we know that God is with us.
Watu wengine tunalala, tunakoroma kama matrekta.
Do you know how a tractor sounds?
Unajua namna trekta linavyosikika?
The sound that it makes.
Ile sauti inayotoa.
Like, that's how we sleep because we know the Holy Spirit is with us.
Hivyo ndivyo tunavyolala kwa sababu tunajua Roho wa Mungu yuko juu yetu.
I have confidence in the Word of God.
Nina imani katika neno la Mungu.
When the Holy Spirit comes upon your life, He will transform you and you become a man.
Roho wa Mungu anapokuja juu yako, atabadilisha maisha yako na utakuwa mpya.
Luke chapter 18 verse 1.
Biblia inasema katika Luka mstari wa Luka 18 mstari wa kwanza.
Okay, let us open it. Your identity is found in Jesus Christ.
Biblia inasema katika Luka 18 mstari wa kwanza.
Luke chapter 18 verse 1.
Luka 18 mstari wa kwanza.
I'll read from here.
Biblia
Now he told them a parable on the need of them to pray always and not give up. Now he told them a parable on the need of them to pray always and not to give up. The other version, he says that now that he gave them a parable, for men ought to pray, for ye not to faint. That's another version.
inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa.
In Luke chapter 18 verse 1, right?
8 18.
18. Luke 18, yeah, 18.
Yes.
That's the one.
Yes.
Men ought to pray. Your identity is found in Jesus Christ.
Uhalisia wako unapatikana katika Kristo Yesu.
Forgive me for what I'm about to say.
Nisamee kwa hichi ninachokwenda kukisema.
It might look as if like it's very harsh, like it's too much.
Inawezekana ninachokisema kikawa kimevuka mipaka, lakini ndio ukweli.
But it's the truth.
Lakini ndio ukweli.
For the Bible says, the truth shall set you free.
Biblia inasema ukweli utakuweka huru.
The reason why they are gays and lesbians, it is because that they don't know the Spirit of God.
Sababu ya kwa nini tuna mashoga sasa hivi ni kwa sababu hawajui kwamba tuna roho wa Mungu.
If you know that there is Jesus Christ, there are some things that you never do.
Wakijua kwamba kuna Yesu Kristo, kuna vitu hawawezi kuvifanya.
My dear, you need transformation.
My dear, unahitaji kubadilishwa.
I want to say this one more time.
Nataka kusema hiki tena.
Even dogs,
Hata mbwa
they know that this is a female, this is a male.
wanajua kwamba huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume.
Even dogs, they know that this is a man and this is a female.
Hata mbwa wanajua huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume.
You will never see a dog against another dog.
Hautaweza kuona mbwa akiwa akishindana na mbwa mwingine.
You need transformation, my dear.
Unahitaji kubadilishwa.
When the Holy Spirit comes upon you, you will remove that emptiness and fill you.
Roho wa Mungu anapokujilia, utaondoa huo uwazi na utajivika.
Do you want to know more about this Jesus Christ?
Unahitaji kujua zaidi kuhusu Yesu Kristo.
Wherever you are watching, I want to be one to lead you to Jesus Christ today.
Popote pale unapotazama, nahitaji kukuongoza kwa Roho kwa Yesu Kristo ili ubadilishwe.
So that you be transformed, so that you can be changed.
Ili ubadilishwe.
The Bible has taught us today,
Biblia imetufundisha leo,
cast all your burdens unto Jesus Christ,
mtwike yeye mizigo na fedheha zote, kwa sababu yeye anakujali.
for he cares for you. Wherever you're watching, bow down your head and let us pray.
Popote pale unapotazama, tuombe.
Say these words after me.
Fuatisha haya maneno.
Lord Jesus, forgive me.
Bwana Yesu, nisamehe.
I confess with my mouth and I believe with my heart that you died and you rose again.
Ninakiri kwa mdomo na ninaamini kwa moyo wangu ya kwamba ulikufa na ulifufuka.
From today onwards, be the Lord of my life in the name of Jesus.
Kuanzia sasa ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
I confess all my sins in the name of Jesus.
Ninakiri dhambi zangu zote katika jina la Yesu.
Say amen.
Amen.
I want to welcome you to the house of the Lord,
Natamani kukaribisha katika nyumba ya Bwana popote unapotazama, katika jina la Yesu.
wherever you're watching, in Jesus' mighty name. Remember, I'm your brother, I'm your son, and I'm your friend.
Kumbuka mimi ni kaka, ni mtoto, ni rafiki katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Remember to watch our next session in the name of Jesus.
Karibu kutazama session yetu inayofuata.
God bless you.
Mungu akubariki.
Amen.
Amen.